Yes, mtazamaji wa Mastaz TV, huhali gani popote ulipo, natumai wewe ni mzima wa afya kabisa. Ni Tunza Amos ndani ya Mastaz TV. Nikusihi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo kwenye pitapita zetu jamani, tumekutana na vijana ambao kidogo miili imechangamka, damu zinafanya kazi vizuri. So muonekano wao kuna muda unatisha, hatujui kuna nini, sijui kama hela zimezidi au vipi, maana mnatisha sana. So nitaanza na kakangu hapa, utaniambia unaitwa nani na ilikuwaje vipi mpaka ufike kuwa hivyo ulivyo hapo.
Ya, kwa majina naitwa Crispin, yani kwa majina maarufu naitwa Mzuka. Mpaka tuwe hivi yani ya kuna brother zangu fulani ndo amezaliwa, yani mke wake ndo amezaa. Ndo maana tupo hapo Shamsham tunakuja kuchukua kuku hapa kwa mjomba mtu yani haya.
Mlivyo ninavyoona mnaonekana kama mna kuku. Kuna wengine wana hela.
Kuku ipo. Ya, kuku ipo, kuku tunazo, hela tunazo, yani tumepewa.
Sasa haya, tuende taratibu.
Ya.
Hii ni mila au ni vile tu tunajiwekea mazoea, mke akizaa tunakuja kuchukua kuku?
No. Hapana, soti ni mazoea ya, tuseme ni mazoea kwa sababu ni mila ambayo tumejiwekea endapo ya kwetu sisi tumezaliwa tunaenda kwao na mtoto wa kike. Tunaenda kuchukua kuku ikiwa kama ni hongera kwa mtoto wa kike ambaye amejifungua. Ya, ndio hivyo.
Okay. Alafu hizo hela na zenyewe zinahusikaje kwenye hii kuku?
Aya, hela tunachukua endapo hakuna kuku. Wanasema si hatufugi, yani tunawapatia angalau kidogo ya kama kuna 10,000, 5,000 kama hivyo yani.
Kwa thamani ya kuku unapewa 10,000.
Inawezekana.
Oh, okay. Huyo aliyezaa ni mke wa nani? Jina la mme.
Aya, alozaa ni mke wa Hussein, yani brother yangu mimi. Ndo amezaa.
Okay, hongereni sana na tuseme pongezi sana kwenu.
Asante.
Sijui una mke au vipi?
Ya, mimi na mke.
Na watoto wangapi?
Ah, no, sijapatika kuzaa ila mke wangu ni mjamzito pia.
Okay.
Ya.
Inshallah japo majaliwa Mungu atasaidia na utakuwa na mtoto.
Ya, muda si mrefu kwa sababu ni mjamzito, muda si mrefu na mimi napata mtoto.
Okay, kuna kitu ambacho kidogo kiko kinyume na maadili yetu.
Tulia.
Tukisema kwamba unaweza ukaja kuchukua kuku, sawa, tujakataa, lakini sio kwa muonekano kama huu, maana mnatisha sana.
Yeah.
Sijui hiyo, sijui ni poda au ni unga, sijui mmetumia kitu gani, maana kama ulivyosema wewe ni mzuka, unaonekana kama mzuka kweli kweli uko kichwani. Sijui kama nyie walisemaje hapo mlipokuwa kuja kuchukua kuku.
Yeah. Hapa ni ujombani, yani kwake, ujombani kwake na mwanamke. Ndio tumekuja. Sasa sio vibaya kwa sababu wanatupaka poda ndio wanatufanya tuonekane kama hivi, au sio?
Yaani hiyo poda mmepakwa, mjajipaka wenyewe.
Tumepakwa. Unapokuja na eti oh tumezaliwa fulani kazaa mtoto fulani ndio anakuja eti kumbe ndivyo. Haya, poda inakuwa nyingi, sio?
Okay.
Ndio maana tumekuja.
Okay, poa. Vizuri sana na hongereni sana. Niseme tu kama una lolote la kumwambia mtazamaji wa Mastaz TV unaweza ukamwambia.
Ah, mimi nachopenda kumwambia hapa kwamba asishangae kutuona hivi, au sio? Sisi tunasherehekea sherehe ya mtoto. Unajua anakufa ni wengi. Pia anazaliwa pia ni mtoto. Lazima tusherekee, sio? Ndio maana tupo hapa tunasherehekea mtoto amezaliwa, lazima tusherekee. Yeah.
Okay. Okay, mtazamaji wa Mastaz TV ni Tunza Amos on Mastaz TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.